Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote katika mahusiano ya kimapenzi kuna kitu kinaitwa wivu. Wivu hufanya watu wapendane sana, lakini mara nyingi kwa watu ambao hawafahamu utawafanya waachane, kwa sababu wivu ni kitu ambacho katika mahusiano pia kinahitajika. Yaani kama umempenda mtu alafu hakuonei wivu, basi hapo huna mtu kabisa, kwa sababu wivu ndio ambao unaonyesha kwamba mtu anakupenda, lakini uwe wivu ule wa dhati, sio wivu wa kuigiza. Pia hata watu ambao wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, ambao wameachana, mara nyingi ukiangalia ni kwa sababu wamezoeana sana na mwisho siku wivu ukaisha. Bwana Diva ni moja kati ya watu ambao walikuwa mashabiki kindakindaki sana wa Harmonize, Konde Boy, Konde Music Worldwide. Baada ya kutoka pale WCB Wasafi, alikuwa ni shabiki yake mkubwa sana, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba alimkimbia Konde Boy baada ya kuhama akaenda upande wa Diamond, upande wa Simba, ambapo upande huu bwana kuna mashabiki walio wengi sana ambao wanamshabikia Diamond kwa kile ambacho anakifanya kutangaza mziki wa Tanzania kimataifa zaidi. Lakini bana Diva kwa sasa ushabiki wake ambao wanamshabikia Diamond umekuwa na maswali mengi sana. Kila mtu anajiuliza maswali mengi sana kunako social medias, akisema kwamba Diva ni kitu gani ambacho anakitaka. Tukirudi nyuma kidogo kabla kuendelea mbele, tunakumbuka kwamba Diva alikuwa na bifu kubwa sana na Diamond. Kipindi hicho Diva alikuwa ni shabiki mzuri sana wa Harmonize, kwa hivyo alikuwa na bifu sana na Diamond kwa sababu ya mambo fulani ambayo hatukuweka wazi sana. Lakini Diva inasemekana kwamba aliweza kuomba kazi pale WCB Wasafi, kwa Wasafi pale Wasafi TV, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Kwa hivyo ilivyoshindikana akazungumza vitu viwili vitatu mtandaoni, mwisho wa siku vikamfikia Diamond. Diamond naye akazungumza kwake akisema kwamba hakuahidi wala hakutaka kumpa Diva kazi yote ile. Na kitu ambacho alikizungumza Simba ni kwamba alimkatalia Diva, akasema kwamba hawezi kumpa kazi. Mwisho wa siku Diva akazungumza mengi sana kunako mitandao ya kijamii. Ili ufahamu yote hayo ambayo imezidi kutrend kwa sasa kuhusiana na Diva, basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, nilichozungumza mwanzo kuhusiana na wivu ni kitu ambacho wengi huwa wanakizungumzia. Lakini wivu inategemea. Kuna wivu ambao unakuwa ni wivu wa dhati kabisa, lakini pia kuna wivu mwingine ambao ni kumuonea mwenzako choyo fulani hivi. Bwana Zarithebosslady ana wivu sana na mzee mzima Diamond. Hilo amelithibitisha baada ya kuona kwamba Diva kuna vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwa mzee mzima Diamond. Hivyo akaamua kufanya kile ambacho amekifanya siku ya leo baada ya Diva kuandika maneno fulani hivi kwenye mtandao wa Instagram kwenye peji yake. Aliandika vitu vingi sana ambavyo kila mmoja amekuwa akivitafsiri tofauti. Huenda labda aliandika kama shabiki tu, lakini wengine wametafsiri tofauti kwa kile ambacho alikiandika, kwa sababu tunafahamu kwa muda mrefu alikuwa sio shabiki wa mzima Diamond. Sasa hivi amekuja kuwa mshabiki wa Diamond, amekuwa akiandika vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii. Siku ya leo ameandika maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku akamalizia na I love you Diamond. Kila mmoja alizungumza la kwake, wengi wakisema kwamba hivi anachokitaka Diva ni kazi pale Wasafi au kuna kitu kingine ambacho anakitaka kwa mzee mzima Diamond. Wengi wamekuwa na maswali mengi sana kunako mitandao ya kijamii bila kuweza kupata majibu yote yale ambayo wanahitaji kuyapata. Lakini siku ya leo utapata majibu yote kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kunako social medias. Tunafahamu kwamba Diva alikuwa ni mtangazaji wa Clouds kwenye kipindi fulani ambacho kilikuwa kinaitwa Ala za Roho. Sauti yake wengi waliipenda kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye ameliwa sauti nzuri sana. Na kwa sasa pia amekuwa akifanya vipindi tofauti tofauti, lakini mwanzo alikuwa anapendwa sana akiwa pale Clouds na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba alikuja kuacha kazi Clouds, na mwisho wa siku alirudi tena Clouds kufanya kazi ya kwenye kipindi cha Ala za Roho. Wengi wanamjua Diva kwa sauti yake ambayo anayo, sauti nzuri sana. Naweza kusema kwamba ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Lakini kwa sasa ilikuwa ni tofauti kwa sababu Diva inaonekana kuna kitu ambacho kilihitaji pale Wasafi, aidha ni kazi, huku wengi wakisema kwamba labda anamhitaji mzee mzima Diamond. Kwa Kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa akiviposti kwenye IG yake, anamsifia sana Diamond kiasi kwamba unaweza tu ukahisi kwamba hapa kuna kitu ambacho kinahitajika. Bwana, nimepitia baadhi ya maoni ya watu hapa kwenye comment hapa ambazo zimetokea baada ya Diva kuweza kuposti picha ya Diamond huku akiandika maneno fulani hivi ya kimahaba na mwisho siku kamalizia I love you Diamond. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hili, lakini bila shaka yote utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Msingi tu ni kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuhabarika zaidi. Bwana, comment ya kwanza nasema, Diva tunakufahamu kwa muda mrefu umekuwa humshabiki Diamond, iweje kwa sasa unamshabikia Diamond? Lakini pia unachokitaka uweze kukipata kwa sababu huna nia nzuri. Kila mmoja amekuwa na maoni yake juu ya haya. Huyu ni shabiki wa kwanza ambaye aliweza kutoa maoni yake, lakini pia shabiki wa pili anasema kwamba Diamond hata siku moja hawezi kuwa na wewe, hizo ni ndoto ambazo wewe unaziota mchana. Kila mmoja amekuwa na ya kwake. Kuna shabiki mmoja wa tatu hapa ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba kama jinsi ambavyo unafahamu kwa sasa Zari yuko pamoja na mzee mzima Diamond kule Afrika Kusini. Kwa hivyo hata uandike kitu gani huwezi kuwa na Diamond kwa sababu Diamond amechagua upande wake ambao anahisi ni sahihi. Hawezi kuwa na wewe tena. Kama ulikuwa na bahati labda ni mwanzo huko, lakini kwa sasa hivi huwezi kuwa na bahati kwa sababu kwa sasa kwa Diamond yuko na Zarithebosslady. Bwana huyu ametoa maoni yake akisema kwamba Diamond kwa sasa yupo na Zarithebosslady, kwa hivyo Diva hawezi kupata nafasi yoyote ile. Lakini pia hata Zarithebosslady aliwahi kuzungumza kwamba siku zote kila mtu anapambania kitu ambacho nikipenda, lakini wakati mwingine unaweza kupambania kitu ambacho tayari kina mtu, utasumbuka sana kukipata kitu hicho kwa sababu tayari kitu kile kina mtu, hamna nafasi tena katika upande ule. Bwana Zarithebosslady alichozungumza alimaanisha kwamba siku zote kitu ambacho anacho aidha ni mwanaume au mali zake ambazo anazo au hata watoto, siku zote huwezi kumpata kwa sababu tayari ana mtu wake. Akimaanisha yeye kwa sasa hivi kuna Diamond, kwa hivyo mtu ambaye anamhitaji Diamond ni ngumu sana kumpata kwa sababu Diamond yuko na mtu. Ni sana kwamba unagombania kitu ambacho tayari kina mtu ambaye anakimiliki, au sio? Kwa hivyo kitu ambacho alikizungumza Zarithebosslady kipindi cha nyuma kilikuwa na maana fulani, maana ambayo ni kubwa sana. Alimaanisha kwamba hawezi kuachia kitu ambacho anacho, lakini pia siku zote using'ang'anie kitu ambacho tayari unafahamu kuna mtu fulani ambaye anakimiliki hicho kitu. Bwana, baada ya watu wengi kuona posti ambayo aliposti Diva kumposti Diamond na kuandika maneno ambayo aliandika, huku wengi wakifahamu kwamba mwanzo Diva alikuwa hampendi Diamond, alikuwa anazungumza vitu vingi kunako mitandao ya kijamii, huku akimtetea Harmonize akisema kwamba Harmonize anaonewa na WCB na vitu kama hizo. Wengi wanasema kwamba Diva amekuwa kigeugeu, labda kuna kitu ambacho anahitaji pale Wasafi au kuna kazi ambayo anahitaji. Lakini kwenye comment nyingi sana za watu wanasema kwamba angetumia njia nyingine kuweza kumpata Diamond au kuweza kupata kazi pale Wasafi TV, kama jinsi ambavyo wengi wanamaanisha kwamba ni kazi ambayo anahitaji. Kwa jinsi ambavyo amekuwa akimfuatilia Diva kwa muda mrefu sana, kipindi hicho akiwa mpendi Diamond na sasa hivi anampenda Diamond. Wewe kama shabiki mzuri sana wa Diamond, unadhani ni kitu gani ambacho Diva anakihitaji? Je, kuna kitu gani ambacho anakitaka? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapa tutakuwa tunamtisha kinoma noma, yani tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na serikali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, hii ni Zedee Media. Tomorrow.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.